Kisa cha jana cha kumvua nguo hadharani mwakilishi wadi wa eneo la Kalama Boniface Maeke kinapoendelea kukashifiwa. Serikali ya kaunti ya Machakos kupitia katibu wa usimamizi wa bodi ya wafanyikazi Daktari Mwea Ndambuki amekashifu hatua ya maafisa hao wa kaunti kwa kumdhalilisha Boniface Maeke.
At yesterday's incidents in which our enforcement officers were involved in a confrontation with an elected member of the county assembly. It is unfortunate that the said confrontation resulted in injuries. As a government, we strongly condemn this unfortunate incident. I am, as the county secretary and head of public service, under firm instructions from Her Excellency the Governor to collaborate with the relevant authorities to investigate this matter and report back.
Kati haya yanajia wakati ambao gavana wa Makueni Mutula Kilonzo amekashifu kitendo hicho kwa kusema mwakilishi wadi yule anapaswa kuomba msamaha.
Condemn with the strongest terms possible the act of stripping a person naked. And then you on top of that, they are a leader. Sasa, what is the child of that person thinking? Ameona baba yake ametolewa suruali. I know.
Kwingineko katika mahakama ya Machakos, maafisa hao 10 wamefikishwa mbele ya hakimu mkuu Mary Atondo na kusomewa mashtaka yao ikiwemo wizi wa kimabavu, kumjeruhi na kumuumiza Maeke pamoja na kitendo cha kuvuruga amani.
Court will render its decision tomorrow at 9 a.m. That means that the respondent shall be held at Machakos Police Station until Monday.
Kesi dhidi ya maafisa wale inatarajiwa kuendelea siku ya Ijumaa katika mahakama ya Machakos. Anthony Muthiani, Undugu TV.